Mradi huu umejengwa kwenye eneo la kiwanja ambalo lina ekari 6. Ekari 6 hizi na eneo ambalo limejengwa eneo kwa square meter, ground floor ni square meter 6674, lakini built up area ambayo eneo lote la ujenzi ni square meter 37,000. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi huu umegawanyika katika sehemu tatu. Kuna main building, eneo la ujenzi kubwa ambao ndio hoteli yenyewe, na hii hoteli kuna eneo la nyuma ambao ni hotel tunaita eneo la hospitality na service, ambao kuna mambo ya ufuaji lounge na mambo ya ofisi za wale watumishi wanaofanya kazi humu ndani. Na eneo la tatu ni la swimming pool. Eneo hili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika eneo la hoteli tuna uwezo wa kuweka parking za chini, parking 106. Na awali hoteli hii ilikuwa imegawanywa kutegemea kupata vyumba 168, na kuna ukumbi wa mikutano mikubwa ambao unaweza kuchukua watu 500 mpaka 600, na kuna kumbi ndogo ndogo, lakini kuna sauna, kuna na zile huduma za baa. Lakini baada ya kupata mwendesha hoteli alivyokuja hapa kwa sababu ya kuboresha mradi na kufanya redesign, na mwendesha hoteli lengo lake kubwa ni kuongeza mapato. Mwendesha hoteli tuliyompata anaitwa Radisson Hotel. Na katika kuongeza mapato ni international brand wa Marekani, lakini wako based South Africa na Belgium, na kwa dunia nzima na hoteli zaidi ya 160.
Ni wa kutoka wapi? Okay.
Ndio. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika kuongeza revenue walifanya redesign ya hii hoteli, na kwa sasa ina uwezo wa kuchukua vyumba 195. Katika vyumba 195 chumba kimoja ni cha presidential suite ambacho kina hadhi ya kukaa rais. Na wakati huo kuna apartment za kawaida stay, kwa sababu wasema ni eneo la migodi, kuna watu wengine wanaweza kutaka kukaa mwezi, miezi miwili afa akaondoka. Kwa kuna apartment kama 18 na kuna kumbi ndogo ndogo boardroom ziko 10. Lakini katika jengo hili vile vile kuna restaurant za aina tatu. Kuna restaurant kubwa Order and Dining ambayo ina uwezo wa kuchukua watu 300 kwa mpigo, lakini wakati huo huo kuna restaurant za specialist, kuna za Italiano, kuna za Lebanese na za Kichina. Lakini vile vile kuna rooftop bar juu kabisa kule kuna rooftop bar, lakini hoteli hii vile vile ina uwezo wa kupokea helikopta kwa juu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ukija kwenye second floor utaona kuna ukumbi wetu ambao ni mkubwa, lakini ukumbi huu vile vile pamoja kwamba kuna uwezo wa kuchukua watu 500 mpaka 600, lakini unaweza ukagawanywa katika kumbi ndogo ndogo tatu.
Nne ambayo tunafanya tunapoandikisha wanachama, tunakusanya michango yao, tunaiwekeza ili tuweze kulipa mafao. Kwa hiyo hili ni moja ya maeneo ya uwekezaji ambayo tumefanya kwenye mkoa wa Mwanza na tuna maeneo mengine pia ya uwekezaji kwenye mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo kama tulivyosema, na kwa sababu ya muda ni kushukuru na niwashukuru kamati ya ulinzi na usalama kwa namna ambavyo tumekuwa tukishirikiana kwa pamoja katika kutekeleza majukumu yetu kama mfuko. Uwekezaji huu kwenye mkoa wa Mwanza una maana kubwa kwenye mkoa lakini na kanda ya Ziwa kwa ujumla. Eneo hili ni la uwekezaji, litatusaidia sana kuweka mazingira mazuri ya utalii kwenye mkoa wa Mwanza na kanda ya Ziwa, na likiwa linaunganisha mbuga yetu ya Serengeti ambayo of course kuaccess kutoka Mwanza ni karibu zaidi kuliko kutokea kule Arusha. Lakini pamoja na faida nyingine ambazo tunazo, tuna uwekezaji wa migodi na nini ambao wanahitaji maeneo kama haya kwa ajili ya kufikia. Kuna issue tutaona baadaye kuna kumbi kubwa za mikutano ambazo sasa tutaweza kuhosti mikutano mikubwa kwenye mkoa wa
Hii miradi yote hii ya kimkakati lengo kubwa ni kuchochea uchumi, kwa sababu Mwanza ni hub ya uchumi wa nchi. Mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Mwanza ndio kwa mikoa tunaotoa fedha nyingi ama tunaochangia kwa kiasi kikubwa kwenye pato la taifa. Mkoa wa Mwanza unachangia 7.1 ya GDP ya nchi. Sasa kama uwekezaji wa namna hii ukifanyika na operation zikianza, maana yake tutaondoka kwenye 7.1, malengo ni kukimbilia 8% ya uchumi wa nchi utokee kwenye mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo hii miradi ya kimkakati serikali inafanya kwa kutambua kwamba Mwanza jiji, Dar es Salaam na Dodoma Kama tukifanya uwekezaji mkubwa na tukiwa na miradi ya kimkakati yatachangia sana katika ukuaji wa uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo mimi niwapongezeni NSSF kwanza kwa kazi nzuri na ubunifu mkubwa wa miradi hii ya kimkakati ambayo mnaifanya kupitia Department ya Investment. Ninafahamu kwamba NSSF ni taasisi ambayo ni serious katika kuinvest na miradi yao mingi ni miradi endelevu. Kwa hiyo mimi nimefurahi tu kwamba hapa Mwanza mnakuja ku add value. Na sisi kama serikali ndani ya mkoa wetu tutashirikiana na NSSF pale ambapo mnadhani yapo mambo yaliyoko ndani ya capacity yetu. Hapa kuna mambo ya umeme, kuna mambo ya maji, hayo hayafanywi Dodoma, yanafanyika hapa hapa na taasisi hizo ziko hapa hapa. Kwa hiyo wito wangu kwamba ili mradi uende kwa kasi, taasisi nyingine za serikali zitoe ushirikiano kwa NSSF. Kama yanahitajika maji kuja, taasisi inayohusika na maji walete maji. Kama ni swala la umeme walete umeme. Kwa kuwa watakuwa ni client wakubwa, wasiwaletee masharti makubwa, bili kubwa, kwa sababu mimi ninachofahamu miundombinu TANESCO walete, nyinyi itakuwa ni user mtakaolipa bili kubwa, kwa hiyo mtakuwa ni wateja wakubwa wa TANESCO. Kwa hiyo nimekuja kuwahakikishieni, kuna jambo lolote, meneja wewe uko karibu hapa, njoo tunong'oneze,